Wanalalamika kukosa vifaa vya kisasa kufanya shughuli zao. Na kama anavyotuarifu Nicholas Ngitha, wengi wa wachimbaji madini sasa wanajitayarisha ama wanahatarisha maisha yao katika hali hiyo.
Kaunti ya Taita Taveta ni kitovu cha aina tofauti tofauti za madini, ila idadi kubwa ya wachimbaji wakitumia vifaa duni kama anavyoelezea Bwana Senja kutoka Kamtonga Mwatate.
Uchimbaji wa sasa ni tofauti na uchimbaji ule wa kitambo, lakini kutokana na miundo mbinu duni ambapo watu wanashindwa kuzifikia, sisi bado tunachimba manual, bado tunatumia manual kama vile zamani tulivyokuwa tunachimba, kwa sababu ukiangalia kama pale shimo lile liko pale, vijana wanapiga tindo na nyundo na wanang'oa majabali makubwa makubwa kwa tindo tu na nyundo, ambapo hiyo ilikuwa inatakikana ipatikane miundo mbinu msingi ambapo ya sasa ya kuchimba katika mfumo wa kisasa.
Aliongeza kuwa mashine iliyotolewa na waziri wa madini Najib Balala haikuwa faidi kufuatia mahitaji mengi ya wachimbaji madini hao.
Kusema kweli, kwa hiyo compressor ambayo ilitolewa na county, sio ikaja kulogiwa na ndugu Najib Balala, ni moja, haitoshi, haitoshi hata kidogo, kwa sababu mashimo ni mengi na vikundi ni vingi. Kwa hivyo hiyo kompresa moja haitatosha, kwa sababu tuseme hapa kwa mfano, mimi na mzee Titus tunaitaka hapa. Okay, kuna wengine pale kwa Msau wanaitaka, kuna wengine Kambanga wanaitaka, kuna wengine Mkuki wanaitaka, eh? Basi hivi vikundi havitaweza kutoshelezwa na hiyo mashini moja, kwa sababu leo huyu anataka kudrill, saa hii akitaka kudrill hivi, mimi nataka nipige jeki mahali. Kwa hiyo kuna jack drill ya kuchoronga na kuna jack ama ya kugonga. Vile wanavyogonga vile, angelikuwa anagonga tayari na nini? Angelikuwa anagonga tayari na jeki. Sasa unaona hiyo mashini moja haitafanya.
Kadhalika, kuchelewa kufunguliwa kwa kituo cha kuongeza thamani ya madini kilichoko mjini Voi kumetajwa kunyima serikali ya kitaifa na ya kaunti ushuru.
Ile senta ya madini house pale pale imefunguliwa pale Voi, tulikuwa tunatarajia sasa ni kama tumesaliwa upya. Maana kitambo tulikuwa tujui tuanzie wapi tumalizie wapi, na bloka hapo ndio mahali zilikuwa zinakulia mpaka leo. Tulikuwa nafikiria labda kama pale, maana ikifunguliwa lazima kutakuwa na wataalamu watatutembelea sisi wachimbaji na kuangalia ni rangi gani tunatoa, hii shimo inatoa rangi gani, na hii rangi watueleze, hii ikitoka kuanzia gramu 1 na kuendelea itakuwa mnauza na pesa hizi, si ndio namna hiyo? Na mtakuwa mnauza wapi? Tulikuwa tunafikiria jambo kama hilo, lakini walipofungua nyumba ikawa ni kama kivuli, wanaenda wanaketi kwa meza na kusoma magazeti tu.
Hii Value Addition Center tungekuwa tunataka ingefunguliwa kama jana, ya kwamba imechelewa. Kulingana na sisi imechelewa kwa sababu watu bado wanachimba mawe, watu bado wanapata madini. Kwa hivyo tungependa ifunguliwe as soon as possible. Na hata juzi nimezungumza na huyo mkubwa wa hii wa county wa mambo yanahusika na madini, na akaniambia kwamba walikuwa jadiliana na karibuni wana uhakika ya kwamba itafunguliwa.
Ni matumaini ya wachimbaji madini hao wadogo wadogo kwamba kituo hicho kitafunguliwa hivi karibuni ili kuwawezesha kuanza kuuza madini yao na kutoka kwa lindi la umaskini. Nicholas Ndiga, TV47, Mwatate, Taita Taveta.